Stori zilikuwa ni nyingi bwana. Dada yetu Maimartha wa Jesse anasema kipini kile bwana kimekatumwa na Saidi bwana kwamba katoboe.
Maimartha na wazimu.
Maimartha akatuambia nyie Zaylissa mnamuona vipi? Yeye katumwa na mzee.
Ah, Maimartha achana naye bwana.
Hakuna ukweli wa kipini.
Ah, Maimartha bwana anaongeaga tu mwenyewe.
Yeah. Kwa nini umekitoa?
Kimetoka.
Imekuwaje? Imekuwaje?
Kipini hakipo bwana eh?
Kimetoka tu, bahati mbaya.
Kipindi hakipo tukione.
Ah, sasa ungerudi kwa Sonala ukakirudisha.
Ah, kinauma, maumivu yani kuweka kila siku. Hapana.
Na maumivu. Ulifikiria nini wakati umeamua kutoboa na kukiweka?
Urembo tu.
Tayari ashapatikana ambaye ana uhakika au ni plani tu kwamba mpango wako ni kuolewa lakini hajapatikana bado
Mipango ipo, ndoa zinatokeaga tu kama chafya.
Lakini ameshapatikana.
Anaweza katokea tu mtu hata kesho akwambia tu nataka nikuoe.
Lakini ameshapatikana.
Nipo kwenye mahusiano.
Ambao unayaona kabisa pengine ndoa inanukia.
Naiona.
Ah,
Tegemeeni lolote.
mtoto wa mtu kakamatika.
Yani kashikika vibaya mno.
Wengi walitegemea baada ya kumove on kwenye maisha uliyokuwa nayo awali, labda ungechukua time kidogo ukaona kwamba hutaki tena kukurupuka kuingia kwenye mahusiano au ndoa kama hivyo, lakini imekuwa ghafla pia, miezi kadhaa tu tena unatangazia ndoa.
Sijatangaza ndoa ila nipo kwenye mahusiano. Na sijakurupuka kwa sababu nimeona ni mtu sahihi. Yani nimejiridhisha. Unaweza ukachukua siku moja tu kumjua mtu, hata siku mbili, siku tatu. Makucha ya mtu hayajifichi. Yaani mtu tabia yake unamjua tu mapema.
Na ni mtu ambaye alikuja wakati tu umeachana, ndoa yako imevunjika, au ni mtu ambaye ulikuwa mnafahamiana kitambo
Siwezi kuzungumzia. Mtanzania.
ambaye anaishi Tanzania?
Siwezi kuongea.
ST Bongo, nyumbani kwanza.